Katika maandiko tunamkuta Hezekia alikuwa kwenye uzee, alikumbukwa. Katika Isaya 38 tulipata Hezekia alikumbukwa, alitenda mema akiwa kijana, kwa uzee wake alikumbukwa. Mambo munayofanya muko kwenye hanasa, hailipi kamwe. Njoo kwa Yesu. Vijana nawashauri, njoo kwake Yesu, siku za ujana wenu huu mtakumbukwa. Vijana munahitajika kwenye Injili, siku za ujana wenu we mtakumbukwa. Vijana,
Vijana na mfuate huyu Yesu, siku za ujana wenu mtakumbukwa.
vijana, mfuate Yesu, Haleluya. Vijana,
Vijana na mfuate huyu Yesu, siku za ujana wenu mtakumbukwa.
vijana, tunalia kwa ajili yenu, Haleluya. Brother Mose, unaangalia mambo ambayo vijana wanafanya, napiga magoti nalia, kwa sababu wajua ambalo wanalifanya. Hata Yesu aliambia Mungu kwamba wasamee wajua ambalo wanalifanya. Na kushauri kijana, rudi kwa Yesu. We ni mtu wa dhamana, we ni mtu wa nguvu katika Injili. Kuna watu wanapitia hali ngumu sana, wanatamani kufanya Injili, lakini juu ya hali yao haiwaruhusu. We una afya, una uzima, we ni kijana barubaru, unafanya hanasa, hazilipi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Anasa unazozifanya zitakuletea madhara. Karibu kwa Yesu, unahitajika katika jina la Yesu. Vijana nawaambia, ushauri wangu kwenu, mrudie Bwana, anawahitaji. Vijana nawashauri, rudi kwa Yesu we, siku kiwa na nguvu utakumbukwa. Utakapokuwa mzee, ukiwa hauna nguvu, Yesu ni mwaminifu, atakukumbuka. Njoo kwa Yesu ukiwa bado na nguvu, siku za uzee wako utakumbukwa. Vijana,